Matatizo huwa yanatukutanisha na watu tuliowakosea. Wewe mkosea hapo uone tatizo linakuja, unakuta kumbe yeye ndio wa kutatua. Aibu unaiweka wapi? Kwa hiyo tusije tukafikia mahala pa kumbe ninge. Naomba kwa hapa tunapokutana tunakumbushana utu na ubinadamu, lakini pia tuiangalie jamii sana. Kila mmoja ana haki ya kuishi, kila mmoja ana haki ya kupata kila ambacho ni cha msingi. Kwa hiyo kama jamii tupaze sauti, lakini pia niombe hata asasi, taasisi nyingine kupitia mfano huu ambao tumekuwa nao, basi ifanye hivyo kuhakikisha kwamba kila sehemu tunapokuwa tunakuwa ni watu wenye kuleta faraja. Na hata viongozi, Mheshimiwa Rais aliwaambia, hebu kawe faraja wala sio karaha. Unaenda sehemu, najua mimi nani, we si mjinga tu. Wahudumie watu. Umeambiwa nenda kawahudumie watu. Mimi nimemsifia hapa afisa ustawi. Anaweza akawa na mapungufu yake, lakini kwa hatua hii lazima apate haki yake. Lakini kupitia maneno nayo yazungumza, kuna jambo ambalo atajifunza. Uongo kweli? Kuna jambo atajifunza. Kwa hiyo na mimi na mapungufu yangu inawezekana, lazima niwe mtu wa kujifunza na tusibaguane kwa umri, kabila, dini, kwa sababu ukijifanya huyu sio wa type yako, huo ni ukatili. Hata mtoto mdogo hapa nimeona pale nani, Honest, stand up. Yupo hapo Honest Christian. Jamani, kapiga wapi katoto kangu hapa. Nimekapenda bure. Yaani anasimama anajenga hoja, anajiamini. Hebu watoto wote tuwape yani ujasiri wa kusimama na kujieleza. Na nyie watoto, na inabidi kuanzia sasa hivi msione aibu kusema jambo lolote baya. Kawaone wahusika. Inawezekana hata wapo marafiki zenu wengine nao hawajapata fursa ya kuja hapa, nyie msaidie kupaza sauti waje hapa. Lakini tuwashikishe adabu wale wanaosababisha haya, kwa sababu lazima tunasema mamlaka husika zifanye kazi zake. Kuna madhara mengi yanayotokana na haya masuala ya violence, haya masuala ya ukatili. Tusiposimama imara, tunalipeleka taifa pabaya. Lakini sisi wenye wajibu na wala sio wengine. Tanzania itajengwa na sisi. Sisi jinsi tulivyo na hali zetu. Kwa hiyo uchungu wa mwana.
Aujuaye mzazi.
Sasa hawa watoto wetu, wajukuu zangu, jamani, hamjambo?
Hatujambo.
Mnaniogopa?
Ah.
Nani kaudhika na haya niliyoyasema? Inawezekana kuna mwingine anasema Wapo hapa. Yaani umeshakerwa. Na ukijisikia unakerwa kerwa na haya ninayoyazungumza, wewe unaongozwa na mizimu. Siku zote nitakwambia hivyo. Tusimame imara, tuendelee kufanya yale ambayo tunaona ni ya kumfariji mtu, sio kumkasirisha ama kumtia simanzi. Kuna niseme tu kwamba wote hapa tuondoke na letu hili moja, kwamba kila unayemuona uone ana thamani, lakini tujitahidi kutengeneza marafiki, na ikibidi tusiwe na adui hata huyu, kwa sababu hata huyu anayekuwa adui ni kutokana na jinsi alivyokosa msaada wa kuambiwa ukweli, kawa sugu, katenda hayo mambo ya kijinga. Lakini hili letu tunalolifanya hapa liwe kielelezo kwa jamii nzima, na tufanye yale ambayo hata viongozi waliopewa dhamana waone aibu kwamba kumbe watatusema hawa na watatenda. Na sisi hatufungamani kabisa. Mimi na mifano ya viongozi wametumbuliwa kwa sauti yangu. Mimi sauti yangu imetumbua watu. Na aweza akajua ametumbuliwaje, sauti itaenda tu, na hata ninapoongea hapa yatafika popote. Kwa hiyo na wewe unatamani na unaweza ukaisaidia jamii ikapona. Jamani, mmenielewa?
Ndio.
Naweza kukaa?
Yeah.
Asanteni sana.
Awi. Awi.